Karibu Hoperice Ministries tena, na hii ni sehemu ya pili katika zile siri ambazo shetani anahakikisha mwanadamu asizifahamu. Nikualike katika usikilizaji, fuatilia mpaka mwisho, maana utagundua hila za yule adui. Siri namba 1, siri katika utoaji. Katika jambo ambalo shetani anahakikisha kumkamata mwanadamu na hahitaji mwanadamu alifahamu kabisa, ni siri iliyojificha katika kutoa. Rafiki yangu, tambua hili ya kwamba kutoa ni kupokea. Kadiri tunapozuia vichache tulivyo navyo, ndivyo tunavyokosa fursa ya kupokea vilivyo vingi. Mfano mzuri, wazee wetu wa imani Ibrahim, kwa kuhitaji kumtolea Mungu sadaka aliyokuwa ameielekeza, ndivyo leo tunapata jina la baba wa imani, baba wa mataifa mengi. Lakini Mungu alimjaribu katika hali ya kutoa. Bila utoaji, rafiki yangu, hatuwezi kuvuka hatua moja kwenda hatua nyingine. Manake maisha yametengenezwa katika hali ya kutoa. Kutoa ni kupokea. Na katika utoaji kuna sehemu mbili: mahusiano yako na wanadamu mwenzako. Yesu alisema, nilikuwa kifungoni hamkuja kuniona, nilikuwa na njaa hamkuja kunilisha, nilikuwa mgonjwa hamkuja kunitazama. Ni mahusiano yako na binadamu mwenzako. Je, unawatendeaje wanadamu wenzako? Unaguswaje na ukiwaona wengine wewe una hali nzuri, ili hali wewe una hali mbaya? Rafiki yangu, shetani anatamani ubaki kuwa binafsi ili usifanikiwe. Siri nyingine ni siri katika kufunga. Wapo watu wengi wanaotamani kufanikiwa bila maombi. Na ndiyo katika siri nyingine ambayo tulizungumza ni ile katika kuomba, lakini kuna kuomba na kufunga. Kuna nyakati unaweza ukaomba bila kufunga, lakini hapa ninazungumzia siri katika kufunga, kujinyima. Shetani anaogopa watu wengi sana wanaofunga, maanake anajua kuna mambo yako mengine hayatafanikiwa mpaka pale utakapotumia muda wako kwa ajili ya kufunga. Yesu alisema kwa namna hii haiwezekani bila kufunga. Rafiki yangu, nikutie moyo ya kwamba wakati mwingine tumia muda, funga, kaa faragani. Yesu mwenyewe ni kielelezo kwetu, alitenga muda akafunga peke yake jangwani. Kuna mambo yako hayatafanikiwa mpaka pale utakapogundua siri hii. Na mwili wako siku zote hautakusapoti katika kufunga, manake unahitaji chakula, unapenda mambo ya mwilini, lakini kuna nyakati ujinyime kwa ajili ya Bwana. Na hili jambo shetani hataki nikuambie, hatamani kabisa. Anachotamani ni kwamba uendelee kubaki katika mitego yake, katika asiri zake. Na wengi katika kufunga hatuko tayari kujinyima kwa ajili ya Bwana. Lakini sikiliza, nataka nikuambie leo ya kwamba wakati mwingine tenga muda, ufunge, uzungumze na Bwana wako aliye sirini, naye Mungu atakutendea yaliyo sawa na mapenzi yake. Siri nyingine ambayo shetani hataki ujue ni siri iliyojificha katika imani. Waebrania anasema imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana yasiyoonekana. Shetani anatumia hila hii ya kuwatoa watu katika mstari wa Mungu kwa kutokuamini. Mambo yako mengi yamesimama kwa sababu umeshindwa kuamini. Na Yesu alisema ya kwamba sehemu fulani hakufanya miujiza kwa sababu ya kutokuamini kwao. Rafiki yangu, ngoja nikuambie, wakati mwingine unapoomba amini ya kwamba Mungu ametenda. Imani ni kuwa na hakika ya kwamba Mungu anafanya njia katikati ya bahari. Mungu atakuongoza kwa njia ambazo wewe huwezi kuzijua. Kuwa na imani ya kwamba anajua kukuvusha. Kuwa na imani ya kwamba atakuvusha katika ugonjwa ulio nao. Kuwa na imani ya kwamba atakuondoa katika hali unayopitia sasa hivi. Kuwa na imani ya kwamba atafanya. Israeli walivuka bahari ya Shamu kwa sababu ya imani ya kwamba Mungu anaweza kupasua bahari na kuonekana njia. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu wetu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Ni Mungu wa mambo ambayo wakati mwingine kwa macho ya kibinadamu unaweza usione kana kwamba yanafanikiwa. Lakini ngoja nikutie moyo, Mungu anaweza kufanya, kubadilisha hali yako yoyote ile. Amini katika uweza wake na imani yako ikue, iwe kitu kikubwa. Shetani anachukia sana kuona watu wenye imani. Anataka kukudhoofisha katika imani na kuhakikisha usifanikiwe katika mambo yako. Siri nyingine ni siri katika jina la Yesu. Shetani anachukia sana jina la Yesu, maana anajua limemshinda na lina nguvu.
Lina nguvu katika maisha ya mwanadamu. Rafiki yangu, hakuna jina wanadamu waliopewa liwapasalo kuokoa isipokuwa jina la Yesu Kristo. Jina hili lina mamlaka ya kuponya. Jina hili lina mamlaka ya kukufungua katika vifungo vya nguvu za giza. Jina hili ambapo tumepewa na tuna uwezo wa kulitumia katika changamoto tulizonazo. Shetani anaogopa sana watu wanaotumia jina la Yesu. Siri nyingine ni siri katika kushukuru. Siri hii ya katika kushukuru, watu wengi tumekuwa tumeshindwa kuelewa ni kwa nini kushukuru, ni kwa nini tunashukuru. Shetani anachukia na hataki kabisa wanadamu wakimshukuru Mungu kwa yale aliyowatendea. Ametuweka katika hali ya kulalamika. Ni kweli tutalalamika juu ya afya tulizo nazo, lakini inapaswa wakati mwingine tutumie muda wa kushukuru kwa yale tayari aliyokwisha kuyafanya. Ni kweli ukikaa ukitazama, yapo mambo mengi Mungu amekutendea. Ulipitia ugonjwa lakini Mungu alikuponya. Ulikosa kazi lakini mbona amekupatia karo, mbona amekupatia bili ya nyumba, mbona amekutendea miujiza licha ya kwamba kuna mengine umeyakosa. Mbona ulikuwa mgonjwa na alikuja kukuponya. Nataka nikutie moyo ya kwamba shetani hatamani kuona watu wakishukuru. Ametamani atuone tukiwa tunalalamika, tukiwa tunakosa shukrani kwa Mungu wetu, na hivyo hatukuweza kufanyiwa yaliyo makubwa kwa sababu hata kwa madogo tumeshindwa kushukuru. Ninakutia moyo rafiki yangu ya kwamba jifunze kushukuru hata katika madogo ambayo Mungu amekutendea. Jifunze kupiga tathmini ya nyuma mpaka leo maisha yako yalivyo. Katika hayo wakati mwingine tenga tu muda, shukuru, mwambie Mungu ninashukuru. Shetani anachukia sana kuona watu wakishukuru miujiza Mungu aliyowatendea. Ni kama Israeli walishindwa kutambua yale ambayo Mungu aliyowatendea. Aliwapa mana, aliwapa chakula, lakini walibaki kulalamika. Rafiki yangu, jifunze kushukuru kwa yale Mungu aliyokutendea. Karibu sana hapa Hoperise Ministries kila siku.